Ni masiku machache yanayohesabika kutoka masaa sasa, tunahesabu dakika. Mgeni wetu mpole mkarimu hivi punde ataondoka. Je, wenyeji wake waumini waaminifu wanasemaje?
Tunashukuru Mungu, Ramadhani tumefika, tumeenda nayo mpaka leo tunaelekea kufika mwisho.
Naambia Waislamu wenzangu tuendelee kukimbizana na mwezi kwa sababu mwezi Mwenyezi Mungu ndo ameuleta.
Mimi nimebadilisha, hajaniachia athari. Imenibadilisha, hajaniachia athari kwa sababu tangu Ramadhani imeingia, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kusimamisha swala kwa vipindi vyote na pia nimejitahidi sana kusoma Qur'ani.
Kwa mimi hapa nilikuwa na tabia ambazo kwa kweli zilikuwa hazimpendezi Allah, ila sasa hivi nimeingia kwenye mwezi wa Ramadhani, kuna tabia ambazo nimeziacha kwa sababu nilikuwa nakaa na watu tofauti tofauti ambao walikuwa wananielekeza kuhusu mwezi wa Ramadhani na kuhusu siku za mbele ambazo zinaendelea.
Kwa kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani umenifunza mambo mengi, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu, lakini mwezi wa Ramadhani umetufundisha mambo muhimu sana.
Kwa kweli umeathiri, yani kama vile nimeongezeka imani fulani.
Mengi sana tumepata kwenye Ramadhani hii, kama kuswali, kutoa zaka. Tunashukuru Mungu katupa afya njema, tunaendelea vizuri na tutaendelea nayo, sio kama tunaishia hapo hapo.
Miezi 1000 sawa na miaka 83 na miezi kadhaa ni zawadi kubwa ya kipekee mgeni huyu anawaachia wenyeji wake. Vipi wamejiandaa kuipokea zawadi hiyo?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri kwa sababu siku zote tunakaa tukiwa tunakesha kwa kusubiria Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr ni kundi la mwisho ambayo Mungu anapokea dua kwa wingi, ambao usiku unatakiwa ukae umsujudie Mungu na ukae msikitini.
Tumeambiwa tudumu katika ibada, tusome sana Qur'ani, lakini tusimame suna, tusimame usiku wa kuswali suna za usiku zile kiamu laili, kuna faida tunazipata.
Mimi nimejiandaa vizuri na hata hivyo jana nimeanza kukesha jana katika msikiti wetu wa nyumbani kule ambapo napoishi.
Mungu tu akinipa afya njema nitaendelea, nitaenda kukesha, sio mbaya, nitaendelea.
Mimi naamini Lailatul Qadr ni bahati au ruzuku kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama itakuwa ni neema kwangu basi nitaiona.
Mimi kwa kweli nimejiandaa na tokea imeanza siku zote na kesha msikitini.
Kwa yule ambaye atakayejua thamani yake basi ni atajitahidi kufanyia kazi masiku hayo.
Hakika ni mengi tumejifunza. Ni huzuni kubwa ya kuagana na Ramadhani. Maswali tunayobaki nayo ni vipi tutabaki misikitini bila uwepo wake? Ni vipi tutakuwa waadilifu bila uwepo wake? Ni vipi tutaendelea kuwa wakarimu? Vipi tutaendelea kusoma Quran bila uwepo wake?
Kwa hiyo ninachokiomba kwa waumini Waislamu wote, tuendelee kukusanyika misikitini kama mwezi huu ilivyokuwa, na tuendeleze kusoma kitabu chetu ambacho ni Qur'ani.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi nawashauri Waislamu tuingie madarasani ili tujifunze zaidi, ili tuweze kuishi. Dunia ni mapito tu, hapa tuko ugenini.
Kwa hiyo mimi niseme Ramadhani imekuja na inaondoka, kwa hiyo ni jukumu letu kufanya matendo ya khairati na isiishie Ramadhani tu, mpaka miezi mingineyo inayoendelea pia.
Majibu ya maswali haya yatasaidia kuifikia lengo la kumpokea mgeni wetu. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.